Kamera yangu.
Malipi?
Usiguse kamera yangu.
Umepata ruksa. Mimi nakwambia umepata ruksa kuingia kwangu mimi.
Achia kamera yangu. Nakwambia achia kamera yangu.
Umepata ruksa kuingia.
Achia kamera yangu.
Lipi?
Toka nje.
Mmeziba barabara, unasema ruksa ya kuingia kwenye
Achia kamera yangu. Nakwambia achia kamera yangu.
Sasa mimi sijaziba barabara,
kampuni yangu. Huwezi
Achia kamera
dereva.
kufunga.
yangu.
Dereva amefanyeje? Eti afunge mlango atoke na nyinyi mnamshabikia.
Achia kamera yangu. Achia kamera yangu. Si kamera yangu, si kamera yangu.
Usigombane na mimi.
Nitakufunga, usishike kamera.
Hali hiyo imesababisha vurugu kati ya waandishi wa habari na wahusika wa kiwanda hicho, wakidai kuwa hawataki kuhojiwa wala eneo hilo kupigwa picha, hadi askari wa usalama barabarani waliofika, ambapo akizungumza na ITV mara baada ya kujionea hali halisi, mkuu wa kitengo cha usalama barabarani wilaya ya Kinondoni Bwana Solomon Mwangamilo amekiri tatizo la malori kuziba njia katika eneo hilo kujirudia mara kwa mara na kueleza hatua walizochukua ili kukomesha tabia hiyo.
Tulipopata taarifa hizo tukaja haraka kuja kuchukua hatua, na ni kweli hiyo hali tumeikuta na si nzuri sana, kwa sababu barabara yote haya magari yametawanyika kama mnavyoyaona, yameziba barabara kiasi kwamba magari mengine madogo hayawezi kupita. Kwa hiyo tumeamua kuchukua hatua sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama, na hatua ambazo tumechukua, kwanza tumekamata huyu mmiliki wa hiki kiwanda ambapo bidhaa zinaletwa, kwa sababu yeye nadhani ndio anatakiwa kulipangilia hili.
Msimamizi wa kiwanda hicho aliyetambuliwa kwa jina la Ali Kaisi, wakati akijibishana na askari polisi kabla ya kukamatwa na polisi, amesikika akitupia lawama ajenti aliyekuwa anapeleka makontena hayo kiwandani hapo kwa kitendo cha kupeleka makontena yote kwa pamoja wakati eneo lake ni dogo, huku ajenti huyo naye akitoa maelezo haya.
Saa 1 magari yanaingia bandarini saa 1 na kutoka saa 12 saa 1. Umeona hiyo? Kwa hiyo tatizo linatokea.
Nisikilize vizuri. Kila kitu ni mipangilio. Kila kitu ni mipangilio. Bandarini kule kunapangiliwa, barabara mpaka kuja kufika hapa zinapangiliwa, humu ndani wanapangilia namna ya kuingia.
Kuna kazi la wizi inatoka bandarini. Mimi namwambia agent nipe container tano tano, amesema makontena amna au sijui nini. Mimi naamka asubuhi naona zote 10 ziko hapa. Mimi naona zote 10 ziko hapa.
Wewe agent, wewe ninang'oa ya namba ya magari.
Ni husika ni agent.
Haya magari yote hapa sitaki kuona hata.
Husika mimi sikatai aki.
ITV haikuishia hapo, imeweza kuzungumza na baadhi ya madereva wa malori hayo pamoja na watumiaji wa barabara hiyo ambao wamedai kuwa kero hiyo imekuwa sugu, kwani kila wakilalamika hakuna hatua zozote zinazochukuliwa, licha ya mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni Mheshimiwa Yusuf Mwenda kipindi cha nyuma kupiga marufuku uegeshwaji wa malori katika barabara hiyo.
Ni siku ambayo watu wanaenda makanisani, wengine wanaenda kusalimia ndugu zao na jamaa na marafiki. Alafu sasa inatokea watu wanapaki malori ovyo ovyo, wanashindwa hata kutafuta mbinu nyingine yoyote ya kuweza kupaki labda magari yao vizuri, sisi tuweze kupita. Kwa hiyo hali hii kwa kweli hatuipendi, tunaomba na serikali ijaribu kuingilia kati swala hili.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Fosaro,